Mungu alituumba tukiwa matajiri. Waefeso 1:3, atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekwisha tubariki baraka zote za rohoni. Hospitali si sehemu ya watu wa Mungu, madeni si sehemu ya watu wa Mungu, umaskini si sehemu ya watu wa Mungu, maana tumebarikiwa. Mara ya kwanza fire, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Baba, naachilia neema hiyo. Ninaweka roho Bwana wa uumbaji kwa haya maji, abebe roho za baraka, roho za uzima, kama vile roho ilivyotulia juu ya uso wa maji. Ninaweka, geuza maji haya yasiwe ya kawaida, yabebe roho wa Bwana. Mara ya sita, mara ya saba, touch. Oh my God, I declare your life. Oh, shh, shh, out, out in the name of Jesus. My God, every power of darkness, come out, come out of the children of God, come out of the people of the Lord. Filisika kwa jina la Yesu. Utawala wako wa kuhangaika na maskini, fires on you. Lose the body and the spirit. Filisika, filisika, filisika kwa jina la Yesu. Utawala wako ninavunja hiyo magonjwa. Beba magonjwa, beba hizo magonjwa, beba hizo magonjwa, beba hizo magonjwa kwa jina la Yesu. Beba utawala wako, mahangaiko na mateso. Wewe uliyetoa mwanaume kondoa, fires on you. Toka, filisika. Beba mizigo yako in the mighty name of the Lord Jesus. I destroy. Try your arthritis kwa jina la Yesu. I command you, you have no power over the children of the Lord. Roho kamata jamii, ikabebesha jamii ufalme wa ulevi. Filisika, toka, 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 toka. Beba ya ulevi, beba ya ulevi. Fungua watoto wake, fungua watoto, fungua watoto wake, fungua watoto wake kwa jina la Yesu. Rudisha bi, rudisha bi huko mlikompeleka huyo binti. Beba, beba, beba umaskini, beba yo, beba utawala wako, beba mbinu zako. Fires on you in the mighty name of Jesus. Every marine power, roho za baharini, anywhere roho hangaisha mwanadamu, fires on you, come out of the body, the spirit. Fungua kazi zake kwa jina la Yesu. Wewe unayehangaisha maisha yake, I command you, you don't have authority over the people of the Lord kwa jina la Yesu. Filisika, filisika. Hivyo unavyohangaisha watu, changanyikiwa, changanyikiwa, hivyo unachanganya watu. Fires on you, fires on you. Piga ye, piga ye, piga ye, piga ye, piga ye, piga, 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 piga ye, piga ye, piga ye, piga, piga hao, piga hao, fuata hao, fuata, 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 fuata hao, wafuate, waambie warudishe watoto wako, wajukuu wako. Kimbia, kimbia, kimbia. Yeye anatumia roho ya kwa maji to attack your children. Fires on you, fires on you, fires on you in the mighty name of Jesus. Oh, shh. Enough is enough. Achilia hatima yake. Achilia destiny yake. I command you. I command you. Achilia hatima yake. My God, changanyikiwa, changanyikiwa. Hivyo unakulanga hatima za watoto. Hivyo ulivyoshika hatima yake, fungua masomo yake. Fungua masomo yake kabisa, kabisa. Bado, bado beba ya mizigo. Beba ya mizigo. Beba, beba utawala wako. Beba mbinu zako. Shh, touch. I destroy your power. Fungua hatima yake. Fungua destiny yake. Changanyikiwa. Hivyo unavyochanganya wanafunzi, hivyo unavyoshika maisha, wewe uliyefunga milango ya pesa za masomo, fungua akili zake. Fungua akili zake. Akili zake zifunguliwe. Akili zake zifunguliwe. Akili zake kabisa kabisa. Anywhere you tampered with the destiny of this lady, I command you. Fungua mama na jamii, fungua watoto wake. Toa ulevi, toa madhabahu ya ulevi. Toa hiyo madhabahu ya ulevi. Fires on you. I command you. Fungua ule mtoto, fungua watoto, fungua watoto wake kwa jina la Yesu. Fungua watoto wake kwa jina la Yesu. Oh, shh. You're blessed. I command every spirit of struggle, roho ya mahangaiko, filisika out in the name of Jesus. Beba mizigo yako. Lose the body, the spirit and the life. Fungua mzee, fungue mama. Nyumba nzima ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo. No more struggle. No more struggle. In the mighty name of Jesus. Baba, asante. Nategua kila mitego. Wewe uliyetega mitego kwenye anga ya mama huyu, I paralyze Power. I destroy your powers. Loose the child. Fungua mtoto huyu. Toa diabetic. Toa diabetic. In the name of Jesus, I destroy every diabetic power. Loose your hold. In the name of Jesus. Achilia hatima ya mtoto huyu na destiny yake kwa jina la Yesu Kristo. Fungua masomo yake. Fungua masomo ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. I set your spirit, body and mind free in Jesus name. Mtoto afunguliwe. Toa hiyo magonjwa. Utazungusha mtoto wake mpaka lini? Mpaka lini? Unataka mtoto agonjeke mpaka lini? Utazungusha mtoto kwa nini? Fungua hii jamii. Fungua hii familia kwa jina la Yesu. Toka. Toka, toka, beba magonjwa. Beba hizo magonjwa zako. Beba magonjwa. Toa hizo takataka. Toa hizo takataka zako. Toa hizo takataka. Toa hizo takataka zako. Toa hizo takataka. Toa hizo takataka zako. Toa, toa, toa. Toa, toa hizo takataka. Toa hizo takataka zako. Toa, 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 toa. Toa. Toa hizo takataka zako. Beba, beba hiyo magonjwa. Fires on you. Beba hizo magonjwa. Beba hizo magonjwa. Fungua mtoto. Fungua mtoto kabisa, kabisa, kabisa. Toa hizo, toa hizo takataka. Toa hizi, toa hizo maupele. Toa hizo takataka umebebesha wanadamu. Fires on you. Lose the body and the spirit. Toka, filisika, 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 filisika kabisa. Fungua mtoto wake. Fungua watoto. Fungua. Wewe unakamatanga watoto wakiwa wadogo. I command you. You don't have power. Shh. Toa mateso. Toa mateso. Kuolewa na kutupwa. Roho za mahangaiko na mateso. I silence you in the name of Jesus. You have no power. Filisika. Hivyo unahangaisha watu, hangaika mwenyewe. Hangaika mwenyewe. Hivyo unahangaishanga watu. Fungua hizi mikono. Fungua kazi yake. Fungua mali yake. Mahali ulikamatia mali yake, fungua. Fungua mali yake kabisa, kabisa. Fires on you. Fires on you. Fires on you. Fungua, fungua hizi mikono. Fungua hizi mikono. Fungua hizo mikono zake kwa jina la Yesu. Kabisa, kabisa. Kata hizo pingu. Kata hizo pingu umeweka hapa. Kata hiyo pete umeweka hapa. Kata hiyo pete. Kwani ulimuona wako? Toa hizo, toa hizo vitu, toa hizo takataka. Toa hizo takataka. Fires on you. Fires on you. Fires on you. Fires on you. Mali, achilia mali yake, achilia mali yake, achilia pesa yake, achilia pesa yake kabisa kabisa kabisa. Fungua miguu zake, fungua miguu na ufungue mali yake, fungua mikono zake, fungua maisha yake kabisa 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 kabisa. Teseka hivyo umetesa maisha yake. I paralyze you. Fires on you. Fires on you. Fires on you. In the name of Jesus. Toka, filisika, filisika, fungua, fungua mali yake. Fungua hizo miguu, fungua hizo miguu, fungua hizo miguu. Mali mlimfungia, mali mlikamatia, toa maneno, toa hizo maneno mmeweka kwa anga yake. Toa hizo maneno, vunja, vunja, bado, bado, bado. Vunja hizo maneno. Enough is enough. Ulivyomtesa imetosha. Ulivyohangaisha maisha yake imetosha. Fires on you. Fires on you in the mighty name of Jesus. Oh, my God. Any power inayobeba nywele za watu kwa ajili ya kuhangaisha, I command you devil, you have no power. Loose. Fungua maisha yake. Enough is enough. Hiyo madhabahu mmeinua, ninaivunja kwa jina la Yesu. Filisika. Filisika. Filisika kabisa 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 kabisa. Kimbia uvunje madhabahu, vunje utawala. Hivyo unavyokaushanga watu, nawe kauka mwenyewe. Kauka, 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 kauka mwenyewe. Kauka mwenyewe, kauka mwenyewe kabisa. Hivyo unakausha watu, kauka mwenyewe. Kauka kabisa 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 kabisa. Hivyo unakausha watu. Hivyo unakausha watu. Hizo picha mlibeba, rarua hizo picha, rarua hizo picha. Fires on you. Touch. I command you. Touch. I command you. Touch. I command you. Touch. I command you. Touch. Filisika, filisika, filisika. Fungua fanya biashara. Fungua kazi, fungua kazi. Fungua mali ya watu. Fungua, fungua, fungua mali yake. Fungua mali yake. Fungua mali yake. Fungua mali yao. Fungua watu hawa, fungua watu hawa. Fungua watu hawa, fungua watu hawa. Fires on you in the name of Jesus. Fungua hizo mikono. Fungua hizo mikono, fungua hizo mikono. Hivyo ulivyohangaisha hii nyumba imetosha. Kabisa kabisa. Toa maskini, toa mahangaiko, toa mahangaiko, toa mateso. Shh, my God. I command you devil, you have no power over the children of God. Fungua hizo mikono. Fungua hizo mikono. Kauka mwenyewe, unakaushanga watu. Hivyo unakausha watu, kauka mwenyewe kabisa, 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 kabisa. Filisika, filisika, kimbia, vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu, vunja hizo madhabahu. Vunja hizo madhabahu zenu. Vunja hizo madhabahu zenu kabisa, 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 kabisa. Fires on you. Oh yeah, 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 yeah.
I command you, you have no power over the children of God. Down, lose the body and the spirit. Filisika, filisika kabisa kwa jina la Yesu. Shh, my God, enough is enough. Mali yako irudi, nyumba yako irudi, watoto wako waliopotea warudi. Oh, shh, millionaires, Mungu akupe neema sasa ya kutengeneza mali na utajiri kwa jina la Yesu. I command you, hivyo ulivyotesa nyumba hii, ulivyotesa mtu huyu, imetosha, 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 imetosha kwa jina la Yesu. Hivyo unatesa watu, I command you. Hivyo unakamata hatima za watu, I paralyze you in the name of Jesus. Shh. Fungua hizo milango za university. We, hapo ulifungia hizo milango, uachilie. Shh. Eh? Mbona unasumbua hii nyumba? Mbona unasumbua hatima za watu wewe? Eh? Mbona unahangaisha maisha yake? Who are you? I command you, come out. Come out. Filisika mwenyewe, fungue mzee, fungue nyumba hii kwa jina la Yesu. Achilia mali yao, waachilie nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. I destroy every power of darkness. Madhabahu zote za kuzimu, I silence you. Lose the body, the spirit and the mind. Kwa jina la Yesu. Hapo umegwama. Maana ni mtu aliyegwama kiwango kimoja, ayapokea ngazi za kuamka. Yes. I command blessing. I command restoration. Chochote kilipotea kwa anga yako. Mliyepoteza vitu. Oh my God. Baba, asante. Asante kwa sababu una uwezo wa kutoa chochote ambacho daktari hajaona. Mpaka wanangojea level ya mashine. Na command huo mguu, sikia sauti ya Bwana. My God. Huo mguu uwake moto kuanzia chini. Chochote ambacho kimeenda mpaka kwa magoti kiwake moto, kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Utawala wako shetani, I paralyze you in the name of Jesus. You have no authority over the body of this lady. In the name of Jesus, I command every stagnation power. Hapo mahali umekaa, muda wake umeisha. Pokea ngazi za kuinuka juu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Every stagnation power, miguu hizo zifunguliwe, ziwe na uwezo wa kupiga hatua katika jina la Yesu. Hizo hatua umepiga ni kidogo sana. I hear the voice now, there is a ladder for you to climb on. Baba, asante kwa sababu ya neema. Inaachilia mwamko mpya. Oh yeah. My God. Wewe uliyeshika akili, master planning grace, I command you in the name of Jesus. You have no power over the man of this spirit, over the spirit of this man. In the name of Jesus, I command from here, mikono yako ipate uhuru wa Bwana katika jina la Yesu. Wewe ndio natafuta. Umeshika hiyo anga miaka ngapi? Mbona umekaa kwa anga yake? Toka. Ha? Mbona umekaa kwa anga yake? Mbona umeleta kilio? Toa machozi. Toa hiyo machozi. Toa hiyo machozi kabisa, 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 kabisa. Filisika. Filisika out. I command you, come out. I command you, come out. Out of the body. Utoki? Utoki? Mbona umekamata watoto? Umekamata nyumba hii kwa nini? Shh. Touch. I destroy your powers. Loose, filisika. Filisika. Fungua hizo mikono zake. Mbona unakamata mamilionea? Mbona unakamata matajiri? Mbona utafute maskini ndio ushike? Wewe unashika hatima za watoto kwa shule. I command you, jipange. Jipange, jipange. Fungua mama. Toka, teseka. Teseka hivyo ulivyotesa maisha yake. Hivyo ulivyotesa maisha yake. Teseka mwenyewe. Teseka mwenyewe. Fires on you. Fires on you. Vunja hizo madhabahu, vunja hiyo madhabahu kabisa, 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 kabisa. Toa utawala wako. Toa utawala wako. Toa utawala wako. Who are you? Geuzia hii hapa. Wewe hujaenda, wenzako walienda. Bado hujaenda? Bado. Bado hujaenda? Eh? Eh? Wewe hujaenda? Wewe hujaenda? Eh? Hujaenda? Hujaenda? Bado mnaitisha nini? Nini mnataka? Eh?
Kweli tumeona wewe unanga masikio.
Oh, mimi sina masikio.
Eh.
Mlisema nini?
Usikiangi.
Mlisema nini? Mlisema nini?
Sasa
Sasa keti kiasi. Sasa
unataka kumpandisha ndege hapa tu.
Amtaki? Amtaki? Amtaki?
Hiyo passport. Simuulize alichukua kitambo na itaishi kwa bag.
Amtaki apande ndege? Mbona mmekamata kazi? Mbona mmekamata kazi? Kazi ni mmekamata kwa nini?
Juu alisema
Alisema
anakuja kuweka pila.
Oh, anakuja kuweka pila hapa.
Na
Shida yenu nyinyi mnachanganya madhabahu sana. Sasa mara uko huko, mara uko huko.
Akasema atatoa chuma.
Atatoa chuma.
Sasa hiyo pesa ikifika natoa kidogo. Ikifika tena natoa kidogo.
Umetoa ngapi? Sasa hizi mbaki ngapi? Ako na ngapi?
Sasa imebaki 1300.
1300.
Nimetoa thao leo.
Amtaki atoe.
Hawezi weka bila juu hakuna mahali anaenda.
Oh, Mnaelewa akiweka hiyo chuma maisha yanafunguka.
Anaenda wapi?
Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Sasa mmekamata pesa. Amtaki atoe pila? Amtaki? Amtaki? Baba, katika jina la Yesu, nashika kila utawala unaokamatanga watu wakubwa. Unakamata fedha. We roho unayetumia roho ya majini kukamata anga ya wafanyabiashara. Filisika. Filisika. Filisika, upigwe na upepo wa kizulizuli. Upepo wa kizulizuli uwake hapo ulipo katika anga yako. Upepo wa kivulivuli wa kizuli. May the whirlwind blow in your spirit. I command you. Filisika, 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 changanyikiwa kabisa. Changanyikiwa kabisa. Afungua kazi zake. Fungua kazi zake. Achilia pesa. Achilia pesa. Achilia pesa. Achilia pesa. In the name of Jesus, I command you. Aya, fungua hizo pesa zingine. Fungua hizo pesa. Fungua hizo pesa. Fungua hizo pesa kabisa, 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 kabisa. Aya, one. Jipange. Fungua hiyo passport. Fungua hiyo passport. Fungua mlango wa kusafiri. Fungua milango ya kuenda. Fungua milango ya kusafiri. Fungua milango ya kupanda ndege kwa jina la Yesu Kristo. Hapo mlifungia hatima yake. I command you. Wewe uliyeshika destiny yake ni nani? Ulishikia hatima yake wapi? Ulishikia hatima yake wapi? Yeah? Destiny ulikamatia wapi? Ulikamatia wapi? Akiwa mdogo ama mkubwa? Destiny ulikamatia wapi?
Mdogo.
Akiwa mdogo. Mlikamata nini? Yeah? Mlikamata nini? Ndio mkasema hata safiri? Yeah? Mlikamata nini? Baba, naweka damu ya Yesu Kristo hapa. Shh, that's the blood of Jesus. That's the blood of Jesus. That's the blood of Jesus. Hautaongea? That's the blood of Jesus. Hivyo mnavyo coil, every coiling serpent, kila marine power. Filisika, filisika, filisika. Hapo mahali mlibeba destiny yake mkaipeleka. Achomeka, chomeka. Hiyo ni damu ya Yesu nimeweka kwenye ulimi wako. I command the blood of Jesus. Shh, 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 shh. Ah, toka, toka, toka. Ni wapi ulishikia destiny yake? Niambie. Mlishikia destiny yake wapi? Yeah?
Akakalikuwa kanakuja namba 1.
Ulishikia destiny wapi?
Katoto.
Aha.
Kalikuwa kanakuja namba 1, 1, 1, 1, 1.
Destiny mkakamatia wapi? Destiny mkaikamatia wapi?
Katoto.
Katoto. Mlichukua nini?
Akili.
Akili. Mkapeleka wapi? Mkapeleka wapi? Ah! Hiyo akili iko wapi? Mlichukua nini ndio mkaenda akili nayo? Mlishika nini? Mlishika nini mkaenda na akili? Eh? Baba, kwa jina la Yesu naweka kikombe cha mateso hapo. Ateseka kabisa hivyo ulivyotesa maisha yake mpaka hapo, na wewe teseka. Na wewe teseka. Na wewe teseka kabisa kabisa. Aya, niambie, akili mlichukua na nini? Akili mlichukua na nini? Eh? Akili mlibeba na nini? Na nini? Mlibeba akili na nini? Baba, nafungua huo ulimi. That is the secret I want. Ulimi huo. Naweka damu ya Yesu kwa sababu ya kupata siri ya kiroho. Mlichukua destiny na nini? Mlibeba nini?
Nywele.
Nywele mkaipeleka wapi? Eh? Hiyo nywele iko wapi? Hiyo nywele iko wapi? Iko wapi? Hiyo nywele? Hiyo nywele iko wapi? Iko wapi? Unaiona? Haiko wapi? Iko wapi?
Iko wapi? Iko wapi hiyo nywele?
Kwa nyungu,
Nyungu, hiyo nyungu iko wapi? Hiyo nyungu iko wapi?
kwa maji, Chini ya mawe.
Kwa maji. Sawa, chini ya mawe. Mwenye alienda kuinua madhabahu anaitwa nani? Hiyo ndio siri nataka. Mwenye alienda kuinua madhabahu anaitwa nani? Yeah? Wewe ulikimbia kuinua madhabahu unaitwa nani? Niambie jina. Who are you? Who are you? Who are you? Niambie, eh? What is your name? Wewe ulienda ukatoa kafara. Ulitoa kafara ya pesa ngapi? How much? Hmm? Ulitoa dhabihu ya nini? Dhabihu ni ya nini ulitoa? Dhabihu ni gani hiyo ulitoa? Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kwa maishi, utaona kama utalala hapo leo. Dhabihu ni gani ulitoa? Dhabihu ni gani ulitoa? Ukashika nywele. Ulipeleka nywele na nini? Ulipeleka nywele na nini? Ulipeleka nywele na nini? Leo ndio utajua ulikuja hapa. Ulipeleka nywele na nini? Ulipeleka nywele na nini? Leo ndio utaelewa ulikuja. Ulipeleka nywele na nini? I command you, let her life free. We mama uliyeingia ndani ya huyu mama, I command you in the name of Jesus. Mfungue, mfungue. Lose her life. Lose her life. Lose her life. Lose her spirit in the name of Jesus. Atulieka nini? Ulieka nini? Ulipeleka na nini? Ulipeleka na nini? Eh? Unaitwa nani? Uniwestia time. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Niambie jina lako. Ni nani? Eh? Unaitwa nani?
Yake.
Eh? Auntie. Auntie unaitwa nani jina? Jina ni gani? Eh? Jina ni gani? Baba na kimbia mpaka huko, naweka kikombe cha moto kuanzia hapo mpaka mahali auntie aliko. Ulikufa ama huko?
Niko.
Huko. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Sema jina. Unaitwa nani? Eh? What's your name? What is your name? Nafungua ulimi kutoa maneno. Aniambie unaitwa nani? Auntie unaitwa nani? Hmm? Unaitwa nani auntie? Sema jina lako. Au usemi? Wataki useme? Wataki? Baba nachanganya hiyo network ipigwe yote kwa jina la Yesu. Every hidden secret that is eating the life of this lady, I command it to come out. Auntie unaitwa nani? Leo si ulikuja? Hiyo floor si yako na siwe uliweka hiyo gabron, ujue hivyo. Hiyo floor yote ikuwakie moto. Hauwezi kaa kwa hii floor, wewe si ulinunua gabron hapa. I command you. Every daimono, mkabeba nywele mkapeleka chini ya mto. Atumeniambia chini ya mawe. Yeah? Umeniambia wapi? Chini ya mawe. Na wewe unaitwa nani? Who are you? Auntie nani? Auntie nani? Eh? Auntie nani? Oh. Kwani mko auntie wangapi? Usiponiambia jina utatoka hapo, utateseka sana. Hizi ni nini umeweka kwa uso? Eh? Hizi ni nini? Beba, beba hizo takataka zako. Beba hizo, beba, beba rejection. Beba ukataliwa. Beba ukataliwa. Beba, beba, beba rejection. Beba rejection. Beba ukataliwa kabisa, kabisa, kabisa kukataliwa. Toa ukataliwa. Toa uso wa kukataliwa, uso wa stara out. Out. Every rejection power I command you. Toka, toka. Wewe uliyekaa kwa uso wake ni nani? Who are you? Who are you? Who are you? Uliyekaa kwa uso wake ni nani? Eh? Mzee. Mzee ni nani? Mzee ni nani? Mzee, kwani mzee mpaka wazee mnakamata wanawake? Wazee mnakamata wanawake? Wazee mnakamata wanawake? Eh? Mimi sijaona kizazi wazee wanapenda wanawake, si ndio? Yeah, men love their wife. Ni kizazi cha leo unasikia umekamata, umepiga la. Wewe ni mzee. Unaitwa nani? Mzee. Mzee wa nani? Wewe ni eh? Mzee wa nani? Wako. Tulia wewe.
Wewe, I'm the chief general commander here. Yeah, unaelewa? Mzee, wewe ni mzee mgani? Mzee, kazi yako ni gani? Eh?
Kuharibu maisha.
Kuharibu maisha. Sasa unaitwa nani mzee? Unaitwa nani? Mwache, mwache, niambie unaitwa nani mzee? Come here. Come here. Toka. Patia huyu mic. Yeah. Aya, kuja hapa. Kuja, kiuka hapa. Turn here. I'm the boss. Hakuna shetani haijui mamlaka. Kiuka hapa. Kiuka hapa. Kiuka hapa. Kabisa, kiuka. Kiuka. Aya, niangalie. Turn. Turn your face where I am. Aya, andika statement zako. Umeniambia unaitwa nani? Eh?
Mzee wangu.
Mzee wako. Wewe unaitwa nani? Jina ni nani? Jina ni nani?
Alisema nisiseme.
Sasa wewe na mimi nani mkubwa? Eh?
Wewe.
Mimi mnajua hivyo? Aya, nataka useme. Hii ndio iko na kiburi. Unasema unaitwa nani?
Hata nichapa usiku.
Eh?
Atanimaliza usiku.
Baba, katika jina la Yesu, huo ufalme wa giza ukavamiwe, ukapigwe na moto kuanzia hapa mpaka kule madhabahu ilipo. Katika jina la Yesu Kristo, I command you by the power of the Holy Spirit, ulimi wako na akili zenu zichanganyikiwe katika jina la Yesu. Usiku uwe mchana na mchana uwe usiku kwenu. You will not recognize the time. Aya, niambie unaitwa nani? Eh?
Mzee.
Jina la mzee ni nani?
Anaitwa Munyoki.
Eh?
Munyoki.
Nani?
Munyoki.
Munoki. O Munyoki. Munyoki kwani ni wapi huko kwenu? Unasema vizuri kama ni huko kwenu. Eh? Munyoki, kazi yako ni gani? Mbona umeshika huyu mama? Hmm? Mbona umekamata huyu mama?
Alinifunga.
Eh?
Akafunga kila kitu.
Ata?
Akafunga kila kitu.
Atafunga kila kitu.
Eh.
Sasa kwani mliachana?
Eh, tuliachana.
Au mliachana?
Eh.
Wewe uko wapi Munyoki? Saizi uko wapi?
Ako kwake.
Eh?
Uko kwake huko.
Wapi? We uko wapi Munyoki? Eh? Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani kwako?
Mimi ni bibi.
Eh? Huyu ni nani kwako Munyoki?
Bibi.
Bibi.
Eh.
Sasa mbona unashika mke wako? Hmm? Umemtupia magonjwa gani? Eh? Eh?
Uvimbe kwa tumbo.
Uvimbe kwa tumbo?
Eh.
Kuna uvimbe?
Eh.
Oh, ni kama nini? Ni kama nini huo uvimbe?
Uvimbe.
Eh. Eh. Andika statement bana. Ulikufa ama uko Munyoki? Tuanzie hapo.
Niko.
Uko.
Eh.
Saizi uko wapi?
Hai.
Eh.
Niko tu kwa nyumba.
Kwa nyumba?
Eh.
Thika hii ama Kiganjo hii?
Eh, hii Thika hii. Hii Kiganjo tu.
Eh.
Eh.
Mnakaa nyumba moja na huyu?
Hapana.
Eh.
Eh.
Hamkai nyumba moja?
Hapana.
Huyu anakaa wapi?
Kwake.
Kwake.
Eh.
Na wewe unakaa wapi?
Kwake.
Eh. Unakaa kwake?
Anakaa kwake.
Hebu nikiuzie hivi. Ndakuchapa kofi 7. Mlisema tuchape watu makofi. Sasa kama hii ni yako. Unataka nifanye nini? Ati? Hii hapa. Niambie, ati? Mbona umekamata mwanamke? What's wrong? Mbona unashika mwanamke?
Anasema sitafaulu.
Hii uso ya kukata, hii uso ulifanya nini? Hii uso ni ya nini? Mbona unafanya hivyo?
Hiyo uso.
Mbona unakula uso yake?
Hiyo uso.
Eh.
Alisema sitafaulu.
Nani alisema?
Munyoki alisema.
Munyoki alisema?
Eh.
Na Munyoki ulisema ukiwa wapi?
Akiwa tu.
Tulia hapo. Madhabahu yako iko wapi? Munyoki.
Huko huko.
Kwani ulishika bibi yako? Mbona ulitoka kwa ndoa yako? Tulia hapo. Tulia hapo. Eh? Mbona ulitoka kwa ndoa yako? Eh?
Aliharibu.
Nani aliharibu?
Aliharibu yote.
Wewe unaitwa nani mwenye huko ndani? Munyoki na nani?
Munyoki aliharibu yote.
Eh.
Eh.
Sasa mkaribu ndoa yake.
Eh, wakaribu.
Sasa hizi huyu anakaa na nani? Watoto wako wapi?
Watoto?
Eh.
Ako shule.
Ako shule.
Eh.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila madhabahu za talaka, madhabahu za kuonewa, roho za magonjwa, kila uvimbe. Toa uvimbe kwa tumbo. Toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe kabisa, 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 uvimbe, uvimbe. I command you out, out. Uvimbe kwa tumbo. Come out. Come out. Come Out of the body. Toa uvimbe, toa uvimbe kabisa, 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 kabisa. Afungua hilo tumbo, fungua hilo tumbo, fungua hilo tumbo kabisa, kabisa. Safisha hilo tumbo kuanzia kwako, safisha hilo tumbo mpaka kwa miguu. Safisha hilo tumbo kabisa, kabisa, kabisa. Ayashika njia, elekea kuzimu. 1, 2, 3, go. Shh. I set your body free. Naweka jeshi la malaika mbele, nyuma, kando na kando. Mnyoki, you have no power over the destiny of this lady. Na wewe auntie, nakushika matai sasa. Nimekuja kunyonga hivyo, unanyonganga watu. Ulinyonga hatima yake na wewe nakunyonga. I command you, die. Die in the name of Jesus. I paralyze you. Nafungua akili zake. Fungua akili zake. Fungua barabara ya ndege. Fungua barabara ya ndege. Fungua barabara ya ndege. Na kunyonga hivyo, unanyonga hatima za watu. Na wewe nakunyonga, na kunyonga, na kunyonga. Yapiga jina ukilia jina lako. Jina nani? Jina, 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 jina. Jina, jina. Sema jina lako ni nani? I command you in the name of Jesus. Die, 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 die. Ayaachilia destiny yake, fungua destiny yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake. Shh. I set the body, mind and spirit from where you are attacked free in Jesus name. Nakufungulia milango za ndege. Mikono hiyo, chochote ambacho ilifungwa isikamate. I set you free. Nafungua hizo miguu ziingie kule Yesu anataka, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, maisha iliyoibiwa. Mbona hutaki asome wewe? Mbona hutaki asome? Mbona hutaki? Hamtaki? Mbona mnakamata hatima za watu? Ni nini mbaya? What's up? Shh. Shh. I command you in the name of Jesus. You have no power in the body and the spirit of this lady. I set you free from every bondage in Jesus' name. Shh. Nyota yako iliyopotea ndio hiyo inarudi sasa. Nyota iliyopotea ndio hiyo inarudi. Destiny iliyopotea ndio hiyo inarudi, mwanangu. Ndio hiyo inarudi kwa jina la Yesu. Hakuna premature. No, hautatolewa mapema. Ndio hiyo crown yako inarudi. Nyota yako inarudi. Crown yako inarudi, inarudi. Oh my God, receive it. Receive it. Receive it back. Receive it back. Receive it back. Pokea nyota yako. Nyota yako. Oh, nyota yako. Nyota iliyopotea, hakuna magonjwa tena. No, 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 no. Pokea maisha yako iliyoibiwa. Maisha yako iliyoibiwa. Kichwa chako kiondolewe kwenye aibu. We uko hapo ni nani? Hapo ni nani? Hapo ni nani? Hapo ni nani? Hapo ni nini? Ni nini iko pale? Ni nini iko pale? Hamtaki apokee maisha yake? Hamtaki? Who are you? We ni nani? We hutaki apokee maisha yake ni nani? Ni nani? Ni nani wewe? Ni nani wewe? Afungua mgongo. Fungua spinal cord. Fungua mgongo huo. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua maisha yake. And now by the Spirit of the Lord, I command every spirit of rejection and struggling has no power over your body. I set you free in Jesus' mighty name. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mtoto ako wapi? Huyu. Mgonjwa wapi huyu na ako sawa? Mama, hebu fanya hivi mguu. Nataka kusikia mguu wako. Kwaje? Bado kidogo. Tembea uje hivi nione. Shida ya mguu ilikuwa ni nini? Njoo hapa. Niko magoti maana ni hapo chini. Shida ni What was the starting problem? Songa hapa. What was, ilianzaje shida?
Mara ya kwanza nilishikwa ni ile tunaitanga ile mtu inashikanga Eh.
Muscle pull. Kashikwa na muscle pull. Lakini ilianzia kwa ndoto.
Eh.
Kwa sababu mi haijaanza na muscle pull, imeanzia kwa ndoto. Tuanzie hapo kama unataka nikufungue mama.
Eh.
Maana unajua wewe.
Sasa vile nilisikia nikaigonga gonga.
Kuna mama ambaye aliota ati amelala, akaota nyonyo zake ati zinatoa maziwa kabla ya mtoto anyonyi, lakini nyonyo zinatoa maziwa. Believe me, alipotoka hapo akaignore. Wakati unaota hivyo ni roho ya utasa, na usipofanya mchezo utajipata umejikuta na uvimbe ama watakuvamia na kansa. Yeye akiwa hapo akaignore. Believe me, after 1 week nyonyo ikaleta shida, akaenda hospitali, akaambiwa ugonjwa uonekani, lakini tutaangalia. Akajipa muda, aliporudi akaambiwa ni kansa. Saizi mahali penye imefika imeenda kansa. I set you free na kurudishia maisha yako in Jesus name. Aha. Tukaanza na ndoto. Hapo ndipo tulianzia mama. Muscle pull imekuja kusupport ndoto kwa sababu ni mshale uliachiliwa kwa anga na wewe haukudili nayo ukaiacha. Nipatie Job 33 verse 14. Acha tuanze na wewe mahali shida iko ili tupone, si ndio? Nataka tupone. I like teaching using the word of God. Nipatie. Uko wapi? Acha tuanzie mahali shida iko. Umeokoka? Unaenda church wapi? SK. Yeah. Sawa. Acha nikuonyeshe mahali shida iko. Chap chap brother, chap chap brother. You're wasting my time. Nasikianga kukasirika kama bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu. Oh. Tusome ya juu. Kama tunaweza kuona tusome zote. Tunasoma na wewe sana sana kwa sababu hii ni yako. Hii ni yako maana shida yako ni tuanze hapo juu. Soma hata hiyo inaonekana. Kama tukuwekea Kikuyu, tukuwekee gani? Soma na nguvu tusikie. Tukuwekee gani? Ile utasoma vizuri ushike, uelewe kabisa. Maana hapa ndipo shida yako ilianzia. Umeelewa imesema nini? Tuende na wewe, tuanze na wewe, some tu. Si wote, shika mic, mpatie mic. Mpatie mic. Aya tuanze kwa kuwa guy, si nyinyi mnasoma, sisi ndio tunasoma. Aya tusome. Tuanze 1 2 3 go. Hii ni message yako, kama unataka itakusaidia. Twende. Kwa kuwa Mungu unena mara moja. Aya tuanze, mimi naenda na wewe unatangulia. Kwa kuwa Mungu Kai hawataki usome. Wanataki usome. Aya unarudia nyuma yangu. Shika microphone mama. Tunasoma. Kwa kuwa Mungu, aya unarudia nyuma yangu. Kwa kuwa Mungu
Kuwa Mungu unena mara moja,
unena mara moja. Naam. Hata mara ya pili.
hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali.
Ajapokuwa mtu hajali. Unaona? Next verse my brother. Some na wewe. Katika ndoto,
Katika ndoto,
katika maono ya usiku,
katika maono ya usiku, usingizi mzito.
usingizi mzito Uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Sasa hiyo ni ndoto ilianza na wewe kiroho, na huo mguu kauona katika spirit, but ukaignore. Sasa nataka, kwa sababu unataka tupone, tunaanzia hapo. Tumesema bado kidogo. Sasa ndio nataka tuanzie hapo ili sasa tupone. Haya, kiuka hivi sasa unisaidie. Tuanzie hapo mahali penye problem ilianzia.
Nilikuwa nimetoka nyumbani.
Yes.
Nilitoka nyumbani nikakuja.
Siweke sauti kwa hii microphone. Sasa unafanya nini na simu wewe? Wewe. Tutakosana na nyinyi bana. Uko unafanya nini na simu sasa? Weka sauti hapa. Hebu nione. Yes, 1 2. So weka sauti hapa, kwani ni zako? Sio ulinunua, ni mimi nilinunua. Yes, 1 2. Fungua hii sauti. Yes, 1 2. Yes. We. Sitaki hiyo biashara zenu bana. Shika sasa. Hiyo usisumbuke sana.
Vile nilitoka nyumbani nikakuja, lakini nikiwa nyumbani, nikienda nyumbani ndio niende nyumbani, Nilikuwa nimeota ndoto mbaya juu sasa kijana wangu alikuwa anaenda kutairi, na nilikuwa sasa anataka babaka akasema ataenda kumtairisha.
Yes.
Sasa vile nilikuwa naenda kwake juu niliambiwa ni babangu ni must niende kwake, nilikuwa na hiyo uoga juu tuliachana. Sasa vile tu nilienda, vile niliingia tu kwa gate, ndivyo nilisikia kama nimesikia kugandaa hivi,
Mguu ikaganda.
Alafu ikaacha. Sasa vile nilirudi nyumbani usiku, nikawa nasikia yani kama ile kitu inakuwa kama kimung'aa hivi, ile kitu nasikianga.
Okay, Mnajua kimung'aa?
Nikaanza kusikia ni kama kimung'aa hivyo. Sasa alafu nikalala. Vile niligurumuka usiku, nikasikia hii mshipa imeshika. Nikijaribu kuweka mguu hivi nakataa.
Hainyoki.
Nikaigonga gonga hivi sana hiyo kulala. Lakini nikasikia hiyo kitu ni kama imekatalia tu hapo. Kasikia imekatalia na imekatalia iendi. Nikakaa lakini sasa ikaacha uchungu. Sasa vile niliamka asubuhi, kuamka ukanyanga chini, nikaanza tu kuenda hivi.
Oho.
Mguu ikakataa na ikakataa na ikakataa na ikakuwa sasa ni serious.
Ikakataa na ikakataa. I get you.
Nikakaa hivyo ndio sasa nikaenda hospitali. Nikaandikiwa picha ngiri 3. Sikuwa na pesa. Nikasema
Sasa hizi ni muda gani tangu uende hospitali?
Kama mwezi wa pili hapo.
Mwaka huu. Lakini mguu ilikuanga sawa.
Haikuwa na shida.
Haikuwa na shida. So sawa. Basi inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nakupenda. Mpatie huyo mic. Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi Makosa.
Shetani, hauna nafasi kwa mwili wangu.
Shetani, hauna nafasi Kwa mwili wangu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Miguu yangu iko sawa.
Miguu yangu Iko sawa.
Madhabahu na utawala unaozuia miguu yangu kufika kule Mungu anataka.
Madhabahu na utawala unaozuia miguu yangu Kufika kwenye Mungu anataka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimewaondoa.
Nimeondoa.
Kuanzia leo miguu yangu ikapone, ikawe sawa.
Kuanzia leo miguu yangu ikapone, Ikawe sawa.
Sema amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Wewe uliyeingia kwa ndoto za huyu mama ukafungua mlango wa attack, umekamata miguu zake, toa hiyo magonjwa, hiyo bakteria umeweka kwenye magoti. I command you in the name of Jesus, lose the body and the spirit. Fungua hiyo magoti, fungua huo mguu, uwe na nguvu ya kufanya kila ungeweza kufanya. In the mighty name of Jesus, I command you by the authority of God, every power that attacks the legs and feet of the people, I silence you in the name of Jesus. Na sasa kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, I set your body as a whole free in Jesus' name. No more pain for God's glory. Fanya hivi. Ni fanya hivi. Sikia? Kama nini? Ni nini haungeweza kufanya? Ni nini haungeweza kufanya?
Siwezi simama masaa mingi.
Unasikia nini?
Nikitembea nasikianga saa zingine imestop hivi tu. Haiwezi kutembea sasa, ni masi nisimame simame niigongeshe hivi ndio sasa nianze kuenda tena.
Sasa tofauti ya vile ulikuja na saa hii ni nini?
Sasa Nasikia ni mzuri. Nasikia imeachilia.
Nasikia ni mzuri. Naweza kukuona Sunday?
Eh.
Nitafurahi kukuona Sunday. Ulale leo. Tuko na Holy Communion Friday kesha na tuko na Holy Communion Sunday. Niletee wagonjwa mimi. Ukiona Mungu anatumana hivyo anataka kutuponya. Bwana asifiwe. Yeah. Ukiona mtu ambaye mwambie mimi naona hii kile kinakusumbua unaweza pona. Kuna kijana anaitwa John aliniletea mzee anaitwa Willis. Huyo mzee ameparalyze pande moja. Baada ya meza ya Bwana akawa ako sawa. Sasa niletee watu kama hao ndio mimi nataka. Wale wa matajiri waende kanisa ya matajiri kwanza. Amen. Yeah. Itakuwa ni nzuri. Sasa ulale leo mama, uniambie Sunday uko aje. Amen. God bless you. Munywa ni nani? Munyuki ama Munyuka? Eh? Munyoki ama Munyuka? Ni nani? How are you? Naongea na wewe. Munyoki ama Munywa? Mniletee sadaka. Letee kwanza sadaka. Wale watu wanajua kuconnect na kuhani. Huwezi enda kwa madhabahu hivyo. Huwezi enda kwa madhabahu hivyo. Shika sadaka uniletee hapa. Huwezi enda kwa madhabahu hivyo.
Eh, Mary.
Jina ni nani? Mary.
Eh,
Madhabahu iko wapi? Madhabahu iko wapi? Naongea na wewe Mary. Tunaongea na wewe.
unaona alikuwa nyumbani Disemba.
December.
Eh, akaenda kunitembelea.
Aha. O, akaja kutembelea Mary.
Eh,
Aha, alipokutembelea wale watu waelewi madhabahu hawaendangi mbali.
nikampea.
Ni wale tu wanaelewa madhabahu ni nini. Watu wengi shetani amewanyima hiyo, na ndio sababu wengi wanateseka. Anaweza kuwa kwenye ibada kama hii ambaye Roho wa Mungu anatutembelea, lakini maisha yake haibadiliki na haifunguki kwa sababu hajui how to connect with the altar. Sasa ni vizuri kuangalia. Binti mmoja alipewa namba na one of my daughter akiwa kule Saudi. Amefanya miezi 23. Huu mwezi wa 7 unaokuja anakuwa anamalizia contract yake. Cha kushangaza ya kwamba amesave 7,600 tangu aende. What a tragedy. Huwezi kaa nchi hizi zingine kama hauna madhabahu. Utasumbuka, mtu wa Mungu. Sasa ni the earlier you know this the better for you. Inakusaidia na inakupa stability. Hakuna maeneo unaweza tawala kama hauna pesa, kama hauna madhabahu. Unasikia huyu anasema ako wapi? Niletee pesa ya chuma, ana. Niletee hapa. Unasikia wanasema hawataki atone, maana wanaelewa ni pila. Wale watu wanaelewa, pambana ununue hata chuma moja kwanza. Wanaelewa spiritual battle. Unaona huyu anasema akinunua vitu zitafunguka. Sasa wataki. Nipe, nasikia umeniletea 1000, imebakia 1300. Kwanza zote. Niwekee sahi. Bwana asifiwe. Wanaelewa. Hii si tu kanisa, hapana. Jifundishe kufanya ibada. Jifundishe kufanya ibada. Munyuka ama Munyua ama hiyo jina ni nani huyu? Munyoki ni nani?
Mzee wangu.
Mzee wako. Mlikosania nini?
Hapo kwa kukosana, sijui tulikosania nini.
Hujui?
Juu tulikuwa tunaishi maisha mzuri, tulikuwa tunakaa vizuri, lakini ilifika mahali tulikuwa tunaishi Makongeni.
Maisha mzuri sana.
Wakati tulihamia huku Kiganjo, tukakuja tu tukakomboa nyumba one bedroom.
One bedroom, sawa.
Maisha yetu ilikuwa mzuri kabisa. Hata tulikuwa tunajulikana wale watu wako na pesa.
Ulikuwa unajulikana kama mimi.
Tulikuwa tunajulikana hata kifamilia.
Mimi watu wananijua kama Pastor Tajiri. Na kweli hii Kiganjo ukitaja watu 1 2 3 ukose kunitaja uko na mashetani. I'm the richest pastor in this city. Kweli.
Sasa tukiwa hapo tulikaa kwa hiyo nyumba miezi 8, ikakuwa tu maisha imeanza tu kubadilika, kumekuwa tu na funjo, ameanza tu kukaa kulala kwenye anataka, anafanya vile anataka. Kafika mahali akasema ataniacha kwa nyumba. Yeye mwenyewe kesho anahama.
Sasa mimi nikasema badala ya aniache na mtoto kwanza, na hiyo nyumba ni ya pesa mingi, wacha mimi nihame kwanza. Mimi nikahama, nilihama kama leo, kesho yeye na yeye akachukua vitu zake na yeye akaenda.
Ulijikata kwanza.
Alikuwa anaenda wiki moja, mwezi mzima, anakuja tu kubadilisha manguo tu kwa nyumba. Yeye akaenda.
Nimekufundisha nikakwambia wakati hero inapiga jamii, appetite ya mzee inaondoka kwa mama. Mtu wa Mungu, utajipata kama ni mwanaume hata nguvu za kiume zinakata. Kabisa zinakata. Unakaa na kama sisa yako. Utajipata kabisa ile majukumu ambayo mama anatakana kufanya sasa ndio mzee anafanya. Ile majukumu mzee anatakana, mama anatakana kufanya ndio mzee anafanya. Unajipata mama mzee ndiye anakimbia nyumbani, watoto wamechelewa kuja shule. Kuja nyumbani wapikiwe sapa. Unamuuliza, lakini kwa sababu spiritually umegeuziwa spirit. Hapo ndipo unaonanga mzee anaamua kutoka, maana hamkalishani tena. Sasa unataka tufanyaje? Wewe unataka tufanyaje?
Nataka tu nisaidie vile tu, vile wewe utaona tu. At least maisha yangu irudi tu kawaida.
Sasa kawaida ni kusema aje?
Irudi tu vile ilikuwa. Hata kazini washanitoa.
Maana kuna rejection, si mmesikia? Yeah, sasa hapo sasa unajua maisha imefurugika. Maana ilianza hivyo. Hata mzee si kutoka tu, maana uko na rejection sasa. Tutafanya aje? Hakuna watu watakunini, kila kitu lazima kinafurugika tu. Ni spirit. Sasa wewe unataka aje? Tuanze wapi? Tufanye aje? Watoto wako wapi? Wako shule? Wangapi? Watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja ako shule. Huyu ni mume wako wa kwanza? Mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
13.
13. Ni mume wa ujana wako. Anaruhusiwa kwenda kwenu? Hapana, hapana. Hapana. Kwanza mimi ndoa ya ujana ucheze, mi kama huyu wangu ukicheza naye nakuua. Nakuua. Ukweli tutakula maharagwe kweli. Huyu hata nikifa hakuna mtu anaweza muoa, ni wangu. Sasa mimi nikiwa 100 hivi naenda namwambia wacha mimi nikaende nikubakishie kama 3. Ya kama 103. Unajua hapo tumezeeka hata. Nitakuwa nakuja na Mercedes hivi. Sasa nakuja nachukua sadaka tu na naenda. Ule mhubiri atakuwa hapa sasa nimejenga hiyo nyumba, si niletee kisirani. Chukua sadaka na naenda. Ambia tu Bwana wabariki. Unajua sasa hizi hakuna sauti ya kuhubiri. Kaya maradhi me. Niko na dereva yangu naenda. Sasa hizo nyama ni ile imesiagwa unaweka tu wenyewe. That's how I am. Sasa tufanye aje? Tuanze wapi? Unataka tuanze wapi? Tutafute mzee kwanza kiroho ama?
Tutafute tu.
Si hamkukosana na mzee? Sasa turudishe mzee kwa sababu nipatie Romans 7:15 kile ambacho kinakula mzee wako hiki. Acha nikufundishe kile kinakula mzee wako. Uko hapa na unasumbuka na ndoa. Join huyu. Join huyu binti atakusaidia. Hii ndio ile inakula nyumba yako. Chap chap my brother. Aya, kiuka, mpatie microphone asome, yeye ndiye anatusomea. Hii timu yote songa hapa. Hii ndio inakula nyumba ya huyu. Soma.
Maana sijui nifanyalo.
Yes.
Kwa sababu lile nilipendalo
Aha.
silitendi.
Aha.
Bali lile nilichukialo ndilo ninalotenda.
Sasa wewe ndiye pastor. Aya, hebu hubiri hiyo. Wewe ndiye pastor. Si umesoma? Hiyo ni direct tu. Amesema maana sijui nifanyalo. Yaani ile mambo ninafanya Kwa sababu lile ninalopenda mimi sifanyi. Unaelewa? Anaangalia kwanza mara mbili. Mpaka upate hiyo picha ndio nitakusaidia. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo, yani kile unataka kufanya haufanyi. Lakini bali lile ninalolichukia, ile mambo hautaki ndio unafanya. Unaelewa? Okay, kwako kuna TV. Uko na TV?
Wakati tuliachana nikamwachia
Ukamwachia TV. Sasa hiyo TV wakati kabla mjaachana ilikuwa inajiasha yenyewe ama ni yenyewe mlikuwa mnaasha?
Tulikuwa tunawasha.
Mlikuwa mnaasha. Kuna kitu mlikuwa nako kanaitwa remote. Hiyo remote mtu lazima aende kwa TV ama akiwa hata mbali atawasha.
Hata akiwa mbali.
Anaweza kuipeleka KBC, anaweza kuipeleka Citizen. Unaelewa? Sasa hivyo ndivyo iko katika kiroho. Sasa hata yeye saizi haelewi kile anafanya. Sasa huwezi mhukumu. Namba 2, hata akirudi usimuanze kumuuliza maswali. Na yeye haruhusiwi kuuliza maswali. Maana nyinyi wote akili haziko kule mnatakana kufanya. Wanyita hii? Yes. Funga macho yako, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi na makosa. Shetani, hauna nafasi kwa maisha yangu na kwa ndoa yangu.
Shetani, hauna nafasi maisha yangu na kwa ndoa yangu.
Wewe uliyevunja ndoa yangu, kwa jina la Yesu na kung'oa out in Jesus name.
Wewe uliyevunja ndoa yangu kwa jina la Yesu na kung'oa out in Jesus name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe uliyekamata akili za huyo mzee, wewe uliyeenda na akili za huyo mzee ukashika akili za mama, wewe unaye wa control kwenye anga, toka, toka, fungua mzee, fungua mama. Wewe uliyeinua hiyo madhabahu ya talaka, toa hizo talaka, toa talaka. Fires on you in the name of Jesus. Toa hizo talaka, toa hizo talaka, toa hiyo talaka, toa hiyo talaka, toa hiyo talaka in the mighty name of Jesus. Vunja madhabahu, vunja hizo madhabahu, achilia bwana yake, achilia bwana yake, achilia bwana yake, achilia bwana yake kabisa kabisa. Fungua bwana yake, fungua akili za bwana yake, fungua akili za, umefunga, umefunga bwana yake, umefunga bwana yake. I command you, lose the body. We mwanamke uliyeingia katikati yake na bwana yake, out, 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 out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out. Toka, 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 toka. Filisika, filisika, fungua akili za bwana yake, fungua akili za bwana yake, toa rejection, toa kukataliwa, toa kukataliwa kabisa, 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 toa kukataliwa, toa kukataliwa, toa kuhangaika. Fires on you, fires on you, fires on you in the name of Jesus. Filisika, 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 toa kisirani, toa hiyo kisirani, toa hiyo furugu, toa hiyo furugu, toa hiyo furugu, toa hiyo furugu kwenye ndoa, toa hiyo furugu kabisa, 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 kabisa. Fungua bwana yake, fungua bwana yake arudi, fungua bwana yake arudishe, mrudishe bwana yake, rudisha bwana yake, rudisha bwana yake, rudisha nyumba hizi, toa furugu kwenye ndoa in the mighty name of Jesus. Toa furugu, toa hizo furugu, toa hizo kisirani, toa kisirani. Fires on you, fires on you. Toa kisirani kabisa, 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 kabisa. Toa kisirani, toa kisirani, toa kisirani kwa nyumba. Toa hiyo kisirani kwa jina la Yesu. Fungua kazi za huyo mwanaume, fungua nyumba hii, fungua nyumba hii, fungua nyumba hii kwa jina la Yesu. Fungua hiyo nyumba, fungua bwana yake, fungua bwana yake, fungua bwana yake kabisa, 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 kabisa. Out, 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 out in the name of Jesus. Shh, toa mahangaiko, toa mateso, toa kusumbuka. Fungua bwana yake kwa jina la Yesu. Nyumba hiyo ibarikiwe. I command you devil, you have no power. Utaki? Utaki? Unahangaisha wamama namna gani? Unatesa wamama namna gani? Shh, shh, touch. Shh, shh, touch. Shh, I command you. I command you. Fungua bwana yake. Fungua bwana yake. Fungua bwana yake. Shh, shh, fungua bwana yake. Baba, katika jina la Yesu, naitisha kikombe cha mateso. Hivyo unatesa wamama kwenye ndoa. Umemhangaisha mpaka lini? Utamtesa mpaka lini? Shh, touch. I destroy your powers. Touch. Come out of the body. Fungua bwana yake. Fungua bwana yake. Fungua kiza bwana yake. Fungua nyumba. Toa kuhangaika. Hivyo unakamata wanaume. Hivyo unakamata wanaume. Fungua bwana yake kabisa kabisa. Lose the mind, the body and the spirit. In the name of Jesus. Filisika mwenyewe. Filisika kabisa. Hivyo unahangaisha wanaume. Mbona unafanya mwanaume maisha imegwama? Unatesa mwanaume bwana yake kwa nini? Why? Why are you making that man to suffer? Shh. Afilisika. Afilisika. Ayavunja hiyo nira. Vunja hizo nira. Vunja hiyo nira. Vunja hiyo nira. Vunja hiyo nira.
Vunja hiyo nira. Fires on you. Fires on you. Fires on you. Fires on you. In the name of Jesus, I command you. You have no power. Toka, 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 toka nyumba yake. Kwa unalalanga na mke wake? Unalala na bwana yake? Wewe unalalanga na bwana yake? Toa hizo kunguni, toa hizo takataka, toa hizo wanyama umeka. Umeka kunguni ngapi? Kunguni ngapi hizo? Ni ngapi? Ni sasa I think nasikia hizo roho za tule tunyama tunaitwa mende, tukunguni. Nasikia hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wanyama wa kimapepo out, out, out in the name of Jesus. Afrisika, toka, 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 fungua bwana yake, fungua kazi yao, fungua kazi, fungua kazi ya huyo mzee, fungua kazi ya huyo mzee, fungua pesa za huyo mzee, fungua pesa za huyo mzee, fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa za huyo mzee, pesa, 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 hesabu hizo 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 pesa. Hapo ulipokamata ploti zake, ploti zake, ploti za huyo mzee, nyumba za huyo mzee, fires on you, fires on you, fires on you in the name of Jesus. I paralyze you. Shh. Fungua mzee wake, fungua mzee wake, fungua kazi ya huyu mzee, fungua kazi yake, fungua kazi yake, fungua mama huyu, fungua mama, fungua mama, toa kisirani, toa furugu, toa furugu in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, I destroy madhabahu zote za talaka kwa jina la Yesu. I set the lady and the man free. Eh? Ufungui? Ufungui? We ni nani? We ni nani? Wewe ni nani? We ni nani? Wewe ni nani?
Nataka kumtesa.
Wewe ni nani?
Nataka kumtesa.
Unataka kumtesa?
Ahangaike.
Eh.
Aingie kwa shimo.
Okay.
Ndoa yake itaisha yote.
Aingie kwa shimo. Kwa nini? Kwa nini aingie kwa shimo?
Asinipite.
Eh?
Asinipite.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Sijui.
Wewe ujui?
Sijui mimi.
Ujui?
Sijui.
Ujui jina lako?
Wacha kuuliza maswali.
Ati?
Nimetoka
Mko watu 1 2.
baharini.
Umetoka baharini?
Yes.
Baharini? Bahari gani? Yes, onto. Unajua nitakupiga na hii microphone bwana. Nitakutandika. Nitakutandika, usiniletee kisirani. Usiniletee kisirani. Usiniletee kisirani bwana. I pay you guys. Ati? Hiyo mic nyingine iko wapi? Eh? Eh? Umetoka baharini. Haujajua leo nimekuwa naongea na madhabahu ya baharini? Eh? Yako iko wapi? Huyo mzee ulimkamata na nini? Eh? Madhabahu za baharini. Madhabahu roho za kukausha anga ya wanaume. I command you in the name of Jesus. You have no authority. Oh yes, furugu, roho za mahangaiko na mateso. I paralyze you in the mighty name of Jesus. Huyo mwanaume afunguliwe. Baba, ninamuombea huyo mwanaume asihangaike, asisumbuke. Hiyo tuktuk mlango ukafunguke kwa jina la Yesu. Ikafunguke. Ikafunguke. Eh? Ati umeshika anga ya mzee. Anga ya mzee. Utaki?
Haya, anaombea nani sasa?
Eh?
Anamwombea kwa nini?
Utaki?
Haya, na usijaribu kumpea pesa.
Eh?
Ukimpea pesa leo, kesho atakuletea sadaka huko.
Eh? Eh?
Usijaribu.
Eh? Mtaki?
Usijaribu kumpea.
Eh?
Kai, kesho atakuletea pesa.
Nyinyi mtaki pesa?
Kai, usimpee.
Mnakamata anga ya pesa. Mbona unashika mzee wake?
Ukimpea pesa anga inafunguka.
Mbona unashika mzee wake?
Ni milionea, hii nyumba imebarikiwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninavunja madhabahu zote za mahangaiko na mateso, roho za ukavu, roho za ukiwa, roho za utupu. I paralyze you. And now by the authority of God, I set that man free. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, kila roho za mateso na mahangaiko.
Niambia mimi, usiniambie.
Eh? Wewe umetoka baharini.
Usiniambie wewe.
Umetoka baharini.
Usiniambie.
Utaki akupite?
Nimetoka baharini.
Utaki akupite?
Nimekula wa kwanza, nikakula bibi wa pili, nikakula watoto wake wawili.
Eh. Eh. Ukawaua.
Sasa mimi amenijaribu, nikakataa.
Ukawaua. I wish kile uko nafanya ni sawa we brother.
Yake. Hey.
Sasa hiyo kichwa haionekani na wewe uko kwa nini?
Hey. Hey, guy, baba,
Bwana.
Hey. Mimi sitasema jina.
Bwana.
Hata ufanye nini.
Okay.
Namhangaisha.
Okay, tukuja hapa.
Nafunga vitu zake.
Umekula mke wake wa kwanza, mke wa pili, na sasa huyu ni watatu ama wanne? Huyu ni wangapi?
Mimi ni watatu na amenijaribu, anakosa mimi, anapeleka kila kitu anakosa mimi.
Oh.
Tu mimi niko kwa mafuta yako. Amechukua watoto watatu wake.
Akawapeleka wapi?
Si aliweka huko kwa kaburi.
Oh, kwa kaburi.
Madhabahu iwe ni yeye Naye.
Sikia, toa. Unajua sasa niliwaambia hivi, nyinyi watu wa Kiganjo na nyinyi wale nakutana na nyinyi, wengi wenu maisha yenu iko chini, hamuna sadaka, hamuna nini. Unaona ile sadaka mmetoa? Sasa huwezi badilisha madhabahu yako na hiyo. Basi wale watu wanaelewa, wakaongeza muda wao na Mungu. Ndio sababu Mungu akanituma nikawaambia tunakesha Fridays. Mimi ninakesha every Friday. Hamwezi badilisha maisha yenu with that just guesswork ile mnafanya. Ni ngumu sana. Baba, katika jina la Yesu, I set the man of this lady. Sasa hata nyinyi kweli. Huwezi achilia.
Hao wote nimekula, lakini huyo bibi watatu ako na fire, anamwekea attack, roho inadunga, pressure iko juu.
Ako na fire. Amamkea? Atataka. Mzee, pressure iko juu.
Nampenyanga deliverance. Huyo kazini yake anaogopa mimi. Sina rangi na deliverance.
Oh.
Naombea, naweka kitabu ya Zaburi 35, naombea maji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa pressure, naondoa attack, madhabahu zote za baharini. I destroy your powers. Loose the body and the spirit. And now by the blood of Jesus, I set this lady and the husband, mashamba na pesa na mali iliyofungika, I set you free in Jesus' name. Shh. Roho ambazo hukamata ndoa za watu, Baba, katika jina la Yesu. Wewe roho za ulevi, roho za bangi, madhabahu zote za kimapepo, roho za kutoka baharini, I paralyze you in the name of Jesus. Fungua kazi ya huyo mwanaume, fungua kazi ya huyo mwanaume, fungua kazi yake, fungua nyumba yake, mrejeshe majukumu yake kama mwanaume. Wewe uliyekamata anga ya huyo mwanaume ukamfanya kuwa si kitu, I paralyze you. And now by the authority of God, I set the man free in Jesus' name. I set the man free in Jesus' name. Pokea mme wako, ndoa ipone, mashamba zifunguliwe na pesa zenu zirudi kwa jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi mazuri. Receive your husband. I command. Hivyo ulivyohangaisha, unaona hivyo unamhangaisha maisha yake. Hangaika mwenyewe. Hangaika kabisa, kabisa, kabisa. Hangaika mwenyewe. Akimbia ulete bwana yake. Kimbia urudishe bwana yake. Kimbia. Hivyo ulivyomtoa kwa ndoa, kimbia umrudishe. Kimbia umrudishe. Kimbia umrudishe. Mrudishe bwana yake, mrudishe bwana yake. Aya, tulia hapo. Aya, hapo hapo. Aya, shika hiyo roho, shika roho ya bwana yake. Shika hiyo spirit kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, natoa kukataliwa, natoa kuhangaika na natoa kusumbuka. Ndoa yako ikarudi na kiwango ambacho mlikuwa, Mungu akamrudishia Ayubu maradufu. May God restore double double for God's glory. I set your spirit free in Jesus' name. Amen. Tupe Yesu makofi mazuri. Unaenda church wapi? Saint Mary. Sasa pia hiyo ndio shida. Maana sasa hiyo madhabahu itakusaidia kweli? Unaelewa? Maana kanisa si tu kanisa kwenda kukaa. Ni kuangalia. Kwa sababu sasa kama utakaa mahali ambapo ile kitu unapita through nobody understands. Sasa ni uamuzi unahitaji kufanya. Unaelewa? Thank you. Yeah. You're free. Baba, asante. Thank you for this lady. Kilio ulichokilia kimefika mwisho. Basi Baba anayeona machozi ya mwanadamu apanguze machozi yako, akurejeshe uwezo sasa to maintain what is after your life. May your destiny be located. Hiyo iliyokutoa kwenye hatima yako. Baba, asante. Uliniambia yote nitakutana na yeye, utawabariki. Na kwa sababu ni wanangu na wamechagua ya kuwa madhabahu yao, naomba uwabariki kwa jina la Yesu. Amen. How are you? Yes, mimi naitwa Pastor Eliud. Yvonne, how are you? Kutoka wapi Yvonne? Muthaiga. Issue ni nini? Naona uko na baby child. Aha, ajifungua lini? Mwezi huu.
Sawa. Ako sawa kabisa.
Yeah.
So all is well.
Nilimwacha Umoja, mi huwa nakaa Umoja, nilikuwa nimekuja kwa mama.
Ati?
Nilikuwa nimekuja kwa mama.
Mama ako wapi?
Mwenye amevaa yellow.
Oh, mama ni huyu.
Mm.
Oh, you are free. Oh, sasa umekuja ukaekae kwa mama.
Mama alinipigia simu akaniambia kuja twende church.
Oh, anakaa Umoja.
Yeah.
Si uje sasa Sunday kwa ibada, Sunday ukitoka hapo uende ujifungue.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Kama utanielewa utaamini, kama utanini shauri yako. Baba, asante. I speak protection to the mother and even to the child. No complications. Wanawake wa Kiebrania, maandiko inasema kabla wakunga hawajafika kuwasaidia walikuwa wamejifungua. Hiyo ndio neema ninaachilia kwako unapotoka. Baba, asante. Anapokaribia siku ya kujifungua, naachilia uwezo wa kiungu. Usisumbuke na usikutane na hard labor, ule uchungu mzito aliyokutana nao Recho. Ukutane na utungu nomo wa mwanamke, naye Baba akupe nguvu za kumzaa mwanao. I bless you in Jesus name. Amen. Amen. Yes, how are you? Ako wapi mzee? Shika hapa bwana. Hujapata kazi? Bado. Sawa, shika hapa. Hey, mama mpaka ameamua, anaona hapana, nitaenda kwa watu wa ndoa. Shika hapa. Baba, asante kwa sababu ya jamii hii. Si ahadi yako ya kwamba hatuwezi ng'ang'ana, hatuwezi sumbuka. Wanakupenda, mama anakupenda, mzee huyu anakupenda. Wewe ni Mungu ambaye unaweza pasua mwamba maji yakatoka. Unaweza fanya njia katika bahari ya Shamu, Israeli yakapita. Naelewa Bwana, katika hali ama changamoto, yawezekana Kenya ikawa imesumbuka, watu wakasema hakuna kazi, lakini hiyo si.